Yes, habari. Namshukuru Mungu, Sharifu Teacher, namshukuru Mungu aliyeumba mbingu na ulimwengu. Namshukuru Mungu sana, naamini na nyinyi mupo salama. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu, na wale ambao hawako sawa, Mwenyezi Mungu awaafu, awasamehe, awanusuru, awatoe katika shida za aina mbalimbali. Ndugu yangu, leo nataka nikupe funguo ya kuweza kuwatumia majini. Naamini watu wengi sana wanataka fani hii. Kwani majini wanaitwa vipi? Twasikia majini wapo, lakini sasa mimi nikitaka kuwaita majini hawa wanipe kitu fulani, nifanye nini ili niwaite waje? Au mpaka nijiunge na Freemason? Au mpaka nijiunge na kikundi kadhaa? Hapana. Unaweza ukawaita majini bila kujiunga katika chama chochote kile katika dunia. Mwanadamu ana nguvu ya kuweza kuwaita majini, mwanadamu ana nguvu ya kuweza kuwaita malaika. Mwanadamu yoyote, si lazima awe mganga. Lakini kwa kuwa hatujiamini, ndio maana huwa tunaogopa na kuwafata watu ili waweze kutusaidia kuwaita majini, waweze kutupa mali, riski na nini na kadha kadhalika. Kwa hivyo leo nitatoa funguo ya kuweza kuwaita majini wewe mwenyewe ukiwa nyumbani kwako. Usiogope, ni jambo jepesi tu, wala si zito. Kikubwa kinachohitajika uwe na nini? Wanasema wazungu, sijui mnasema confidence, sijui ndio hivyo, au mujiamini. Jiamini, ujitengenezee hiyo ili uweze kuwaita hao majini nyumbani, au uweze kuwaita malaika au nyumbani. Majini hao utakaowaita ni majini wazuri tu, na kufundisha njia ya kuwaita majini wema, sikufundishi njia ya kuwaita majini wabaya. Na kuahidi ndani ya 24 utajibiwa shida zako, masaa 24 utajibiwa shida zako zote unazo uzikusudia. Yani lile ulilolikusudia masaa 24 litakuwa limetimia. Kimfano, kama ulikuwa unamhitaji mtu atoke mkoa kuja mkoa, atakuja kukufata kama una mahusiano naye. Na pia kama kulikuwepo na ndugu yako amesafiri muda mrefu sana, masaa 24 dua hiyo inafanya kazi, basi inshallah kufika ndani ya masaa 24 hayo, kuanzia wiki hiyo, naamini utapata taarifa kama yuko hai au amekufa. Yes, utapata taarifa na ndugu yako huyo utampata. Kwa nini majini hao? Utatumia majini kwenda kumuita huyo mtu. Lakini pia kama umefanyiwa dhuluma, umeibiwa, pia inafaa dua hii. Sisemi sana, inafaa dua hii. Lakini pia kama unahitaji kunyanyuka kibiashara, katika biashara zako, yani uwe na watu wengi, biashara yani iwe na wateja wengi sana, kama alivyokuwa mnamuita Nabii Mwamposa alivyokuwa akijaza watu pale. Kwa hivyo na wewe unaweza ukajaza watu kupitia dua hii. Yani kila unachokihitaji basi utakidhiwa haja yako. Lakini sifundishi kuwa kumwangamiza mtu wala kumdhuru mtu, na kama utafanya hivyo dua hii itakurudia mwenyewe nadhani. Viumbe hawa hataki masiara. Ndugu yangu, wewe si umeteseka, umeishi kipindi kirefu na shida, yani kupata riski inakuwa ngumu, afu watu wengine wanapata tu, unashangaa wanapata pata vipi, kumbe watu wamekufunga. Hem, tumia funguo hii kuwaita viumbe. Sasa hapa watakuja majini kukusaidia, sio tena watu. Watakuja majini au malaika kuja kukusaidia shida yako. Maradhi yatakuondoka katika kizazi chako. Kama utawakusanya watoto wako wote, utawafanyia dua hii, watatibiwa wote masaa 24. Kesho unavoamka asubuhi utapata majibu. Sharifu Teacher hapa anazungumza kitu OG, sibatishi, sijakurupuka, sichekeshi. Yaani kikubwa, una safari imekuwa nzito, waite majini hawa utakusaidia. Mimi nashangaa sana ndugu zangu, watu wanasema ni haramu kutumia majini, si hivi. Mbona majini wanatumia sisi kutupa maradhi? Wanatuumiza, Wanaumiza ndugu zetu, wachawi wanatumia majini kuturoga, turudishe nyuma maisha yetu. Kwa nini sisi tusiwatumie hao majini kwenda kutoa maradhi na mitihani? Kama wao wanaweza kutumika kutufanyia sisi hasada, na sisi tuwatumie wao kuweza kutuondoa zile hasada walizotumwa kutufanyia sisi. Inawezekana. Mitume ishatumia majini. Nabii Suleiman, Nabii Daudi alikuwa akitumia majini, anasafiri na majini, baraza lake majini. Sasa shangaa leo unasema wewe majini kuwatumia haramu, sijui ushirikina. E bwana, kama elimu hii utaiona inafaa chukua. Kama haitofaa basi achana nayo, lakini nimeamua kukupa funguo, hutopata kokote kule. Hii ni siri nimetoa. Hii ni siri nimetoa. Hii ni siri nimetoa. Una sheri unataka inyanyuke, tumia maneno haya kuwaita majini, watakusaidia, sheri yako itanyanyuka na itakuwa na nguvu. Kikubwa, jambo lolote ambalo unaloliona lina uzito, tumia kitu cheupe. Tumia kafara ya mbuzi mweupe au kondoo mweupe au ng'ombe mweupe. Yaani jambo lako unaliona hili ni zito, nimehangaika nalo muda mrefu, kwa hivyo nataka lifanikiwe kwa haraka, basi tumia kitu cheupe. Utatumiaje? Nisikilize vizuri. Utavizia usiku wa Ijumaa. Usiku wa Ijumaa, maana yake usiku wa Ijumaa, Alhamisi kuamkia Ijumaa, usiku wake pale katikati saa 2 ya usiku, baada ya Waislamu washatoka msikitini. Sasa pale muda ule washatoka masjidi, maana yake ni saa 2 uko kwenu, sio? Utakuwa utachukua, utatia udhu, utakuwa msafi, usitumie kilevi chochote siku hiyo. Yani kama unaendelea unataka kuliendea hili jambo ile siku ya Alhamisi, usitumie kilevi cha aina yoyote ili kuliendea jambo lako usiku wa Ijumaa. Usifanye zinaa, usinywe pombe, usivute sigara, usitumie kilevi chochote kibaya. Ikifika muda huo, chukua udhu. Kama huwezi kuchukua udhu, wewe oga tu, vaa nguo yako yoyote ambayo ulikuwa unaona safi. Kaa katika mkao mmoja tu. Unaweza ukawa umesimama hivi, umesimama kama hivi, unaita sasa majini sasa. Una mbuzi wako pale amekaa mbele, una kisu chako pale kikali, utasema maneno haya sasa kutokamana na hiyo shida yako, utasema maneno haya. Utamwambia Mwenyezi Mungu, na kuomba Mwenyezi Mungu uliumba viumbe, naomba Mungu uliye ndani ya saa hii kwa nguvu zako na kwa nguvu ya siku ya leo na usiku huu, nahitaji viumbe waje wanisaidie kitu kadhaa, unachokitaka utakitilia nia. Kisha baada ya hapo utasema maneno haya mara 100. Utasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aksamtuna alaikum wa azamtuna alaikum, ajibu ya Jibrilu ya Israilu bihaki kul huwallahu ahadu, ya Mikailu ya Israilu bihaki Allahu samadu, ya Ismail ya Ismail ya Ta'il bihaki lam yalid wa lam yuladu, ajibu ya Israil ya Ruqayailu wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Utasema maneno haya mara 100. Ukishasema maneno haya mara 100, utamchinja ule mnyama. Kile kichwa utakiweka pale chini, utakizika pale katika ule uwanja. Ile nyama utaruhusu watu wale. Kama we ni mwanamke, utamwambia mwanaume akufanyie hichi kitu, au mume wako afanye hilo dua, kisha baada hapo achinje nyama hizo ziliwe na majirani au na watu wote, lakini nyinyi msile. Kile kichwa kizike pale katika mji. Kama unaweza kile kichwa kakizike katika sheri uliofungua, au kakizike katika madhabahu ya biashara yako, wallahi utakuja kunishukuru katika maisha. Na kipindi unasoma dua hii, utaanza kuona maajabu ya upepo mkali au mvua kunyesha au upepo kuvuma mkali katika sehemu ile, au ghafla utaona, unaweza ukakuta hali ya hewa imetulia, hata upepo wenyewe pia umetulia. Viumbe muda huo watakuwa washafika. Hili ni jambo adhimu, chukueni. Mimi Sharifu Teacher, napatikana Kitonga, Dar es Salaam. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.